Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo, siri ye, siri yo.
Siri za familia.
Sasa mimi Diana wa nini? Kwani utamwambia kama nimekuja hapa?
Namtafuta Brenda, simpati kwenye simu. Tangia jana simpati kwenye simu yake. Natuma message WhatsApp hazisomwi.
Linda, umepata wapi hizi pesa?
Sauti mwenzako sufuria nasikia.
Sasa si unipe niondoke jamani, umeweza kuletea hii hadi sasa ngoja yani.
Basi mama, basi hizi hapa.
Hivi una wazimu? Kwa mimi nimetoka huko nilikotoka huko kote nije nipate wapi?
Yaani tangu da Brenda ameondoka, hakuna simu, hakuna SMS.
Kwangu Brenda. Haya, na hii mimba.
Siri za familia.
Yaani Brenda, laiti ungejua hizi hela nimeenda kuzitoa kwenye nini mwenzio. Laiti ungejua hizi hela Ethan kaniachia nifanyie nini.
Unanichelewesha, unaongea sana.
Lakini Brenda, kwa nini unaninyanyasa hivyo?
Umetaka mwenye makubaliano. Ungeniacha niwe huru. Hiki kibeti chako ndio kinachofanya mimi nafanya yote.
Sawa, lakini sasa kuna kuelekea unaninyanyasa ndugu yangu.
Sio mimi, ni hii mimba.
Basi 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 mama, sauti mwenzako sufuria nasikia.
Sasa si unipe niondoke jamani, umeweza kuletea hii hadi sasa ngoja yani.
Basi mama, basi hizi hapa.
Zimetimia kwanza.
Unaweza ukazihakikisha. Ila tu mwenzio, laiti ungejua hizo hela nilikozitoa.
Lakini nakuamini kwanza nisiweke maana wewe naye achelewe kuingia huko. Nipe kwanza sijui nini. Njoo shoga yangu. Njoo huku. Unajua zangu nimekuwa na kiganja kuja kupiga picha shoga yangu. Hii ndio ukumbusho. Lakini
Basi basi
naomba ndio umenipa, lakini hela yangu iliyobaki nitakukalas. Nitafuta mpaka
basi. Au mafundi sijui nawapelekea nini mimi?
Siri za familia.
Nimeshakwambia hawa watu hawapo wote. Sasa uniamini ama?
Usinivuruge. Simu apokei. Yaani tangu lini sijui namtafuta simpati. Unaniambia kwamba hapo.
Labda simu zao zimezima chaji kama hawapatikani, sijui hawapokei.
Anyway, kuna maagizo gani yote ambayo amekuachia Dana?
Mimi hamna maagizo yote ambayo ameniachia.
Hajakupa bahasha yote?
Bahasha?
Hujasikia au?
Hajanipa mimi bahasha.
Kakwambia anaenda wapi?
Mimi najua akitokaga anaenda kwenye kazi zake supermarket. So sijajua hapa kama ameenda sehemu nyingine.
Anarudi saa ngapi?
Ah, hapa kurudi jioni. Kwenye saa 2 au saa 1.
Unaona ananifanyia. Sasa siondoki kokote. Yaani siendi kokote, namsubiri Ethan.
Kwa hiyo utakaa hapa hadi saa 3 usiku.
Nitakaa. Tena ikiwezekana niletee na kiti.
Kiti? Sasa kiti mimi nitakichukua, angalia mwenyewe vile viti vilivyo vizito. Sasa mimi nitavinyanyaje hadi huko?
Bana, usinipigie kelele. Kaniletea hayo maji ya kunywa mimi.
Sasa maji ya kunywa yenyewe kwanza alisema dada narudi nayo mwenyewe jioni.
Kaniletee maembe. Maana nishaanza kucheza kichefuchefu hapa.
Maembe? Huku ndani kwa kuna embe hili moja napo limeiva sana special kwa ajili ya juisi.
Hilo hilo. Kanipe hilo.
Ah, embe lenyewe nimekumbuka. Nilivyoenda dukani yule mbabu anayeuzaga pale, anayeuzaga maembe aliniambia hivi kwamba nitakapokuja kuchukua na nilikuwa nataka maembe matatu. Sasa kaniambia ile moja nisubirie ile atakapokuja niunganishie yote, kwa hiyo sikulichukua.
Bwana, sitaki hizo porojo. Nataka kujua. Hiyo unataka kuniambia nyumba kubwa yote hii inakosa maji ya kunywa? Inakosa matunda huko ndani?
Maji yalibakia jana glasi moja ndo nikamalizia mimi.
Umetumwa eh? Umeagizwa nao dadako, si ndo maana yake? Sasa ninavyokuambia siondoki hapa mpaka jioni, mpaka arudi. Nenda unakokwenda, nasimama hapa mpaka arudi. Kwa sababu hawezi kunifanya mimi kama mpumbavu. Simu zote wanazima, wanategemea mimi nafanya?
Lakini dada Brenda, yaani mimi ningekushauri tu ungeenda.
Naishi vipi labda? Na wewe achana mimi bana wewe. Niende wapi? Unajua mimi kitu alichonifanya Diana mpaka hapa sasa hivi. Yaani kwanza
Lakini dada Brenda ungeenda tu afu uje tu jioni.
Bwana ondoka naye, usinitibue mimi hapa. Siondoki kokote, nakaa hapa mpaka arudi.
Ah, mimi nakuacha.
Ah bana nenda bana, wanapigia makelele. Ah, mambo gani sasa? Simu hawapokei. Mwana wanazima. Sasa mimi nitakaa hapa mpaka saa ngapi? Afu nahisi Diana atakuwa amemtuma yule msichana. Hawezi kukosa maji, maji hawana kweli. Maembe hawana. Yes, Diana mpata huko.
Ah, kimekuleta nini tena wakati nimekuambia ukae kule upike?
Sasa nimekuja kukusaidia kumwagilia.
Siku hizi kumwagilia maji unamwagilia watu wawili. Eh? Nimekwambia ukae ndani wewe upike jamani. Mbona
Sasa dada, sinafika huko nakuja kusaidia.
kama hujatupikia mkaa leo mimi sijui.
Hamna bwana, nimepika tayari bado tu kachumbari kutengeneza.
Haya, kilichokuleta huku nje nini?
Ah, nilikuwa nataka tu nikuangalie.
Sofia, hebu toka kabla sijakumwagia maji. Kama huna cha kuzungumza hapa hebu toka bana. Kuna kazi nyingi huko ndani, unakuja huku kufanya nini?
Haya basi ngoja. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kwa kitu gani?
Ila usiseme mimi mbea.
Ndio uzungumze sasa nikusikie.
Ila usinimwagie na maji.
Bana wewe zungumza, unaona sijafika mpaka kule unajua.
Dada. Hivi yule rafiki yako Brenda unamwona mzuri?
Una shida gani? Mzuri ndio.
Yule Brenda. Mimi hata simpendi.
Umeanza hivyo wakakufanya nini Brenda watu? Msichana watu mtaratibu mwenyewe yule.
Mimi Brenda kiukweli yani simpendi. Tabia yake ni mbaya.
Kafanya nini?
Yaani usipokaa naye makini yule atakubebea mume wako. Anamtaka shemeji Ethan.
Wewe. Wewe, kwanza. Umbea huo umeanza lini?
Dada, ngoja nikwambie kitu.
Umbea huo umeanza lini wa kukaa kwanza kuchukua maneno huku unaleta huku? Brenda kakufanya nini mpaka umuite mbea?
So
Unajua unapotakiwa unavyoniheshimu mimi ndio unatakiwa Brenda umheshimu hivyo hivyo, unajua hilo lakini.
dada, ngoja nikwambie kitu. Mimi na ushahidi wa kila kitu.
Ushahidi wa nini?
Subiri nikwambie, kuna siku wewe ulikuwa haupo.
Ehe.
Alikuja wakati tunakaa kwenye nyumba ile ya kule, akawa anamuulizia shemeji Ethan. Yaani inaonekana kabisa anamtaka Ethan. Siku nyingine tena nikamkuta hivyo hivyo anamfuatilia shemeji Ethan. Tena wewe naye tu makini.
Msubiri kwanza. Unasemaje?
Yule pale sio mtu mzuri dada.
Sophie.
Sasa dada, yaani mimi nimechunguza kila kitu najua.
Ah, niambie hivyo unavyovijua wewe nilivyoashiria Brenda namtaka Ethan.
Kuna siku yule Brenda yule alikuja kule nyumbani. Akakuta wewe haupo. Sio kwamba anajua sana kwamba wewe haupo, lakini amekuja makusudi kumchunguza shemeji Ethan. Anaanza kumuulizia, "Oh, Ethan yupo?" Nikamwambia hayupo. "Oh, Ethan ni mzuri, sijui hivi na hivi, humu ndani wanaishije?" Nikamwambia, "Ah, Tunaishi tu maisha yetu ya furaha, upendo na amani. Akatuambia mimi yani mimi nataka nini, ningekuwa kwangu, ningekuwa kama na Ethan hivi, ingeendana sana. Nikamwambia he, ina maana unasema? Akaniambia oh, mimi sijui Ethan, sijui ni akaanza kumsifia sifia Ethan. Kwa nini sikusifia wewe? Alafu sio mara moja sasa. Mara kibao tu namuonaga dalili zake yule. Sio mtu mzuri. Siku nyingine mkikaa hivi anajifanya anamchekea chekea tu kwa Ethan.
Na mbona hujawahi kuniambia?
Ah, sasa hizi amenifika hapa. Nahisi kama nataka kuibia ndio maana nimekuja nikuletee. Mimi simpendi kwanza. Sasa hizi usimwambie aga anakuja huko kwetu kabisa. Yaani huko asije kabisa alivyo mbaya mbaya vile.
Kaendelee na shughuli zako.
Ah, ila mimi sio mbaya, ila simpendi yule mdada wako.
Lisemwalo lipo. Na kama alipo basi liko hapa linakuja. Najua nini cha kufanya.
Bonjour petit. Uzabie. Ningeni. Nalobi na yo. Nalobi na yo. Sitaki bubishi petit. Petit. Tatizo yangu mi bubishi sipendi. Emite vile na kuexplique. Ndio. Anasemaje tanti yako? Papa Nangai. Okay, basi nitakupigia baadaye. Lakini kama nilivyokuambia, emite vile na kuexplique. Haya bwana. Sheri. Mbona unakaa una raha vipi?
Ulikuwa unaongea na nani? Nasikia sauti ya kike.
Inaongea Kongo. Umesikia mwenye ongea mdogo wangu Kongo kule. Yuko Kinshasa.
Alafu Brayo, mimi naona unaniumiza sana moyo wangu. Naumia sana moyo wangu.
Usiongee sana. Mutima yako naumiza kwa sababu gani?
Kwa sababu sielewi kama wewe na Judith mna mahusiano gani.
Judy? Ah, Judy ni petit. Judy ni petit, nachukulia kama ni petit na ngai.
Sawa, lakini sasa zile sifa zinazidi sana.
Sikiliza kwanza, Sheri na ngai. Mimi naona wewe tu moyo wako. Lakini kwetu Kongo mtu ana hata wewe mwenyewe siku utaenda Kongo mtu akaangalia rasta yako hii hata kusifu tu.
Sasa hiyo Kongo.
Kwa sababu kule sisi ndio tumeshakuwa hivyo. Mtu unamsifia, yani kusifiwa kule ni sisi kama kwetu. Unasikia watu wanaimba kwenye mabendi huko, unaimba unasikia jina ya nani unamutaja, wakina Papa Wemba wote wanataja watu, marehemu alikuwa anataja watu.
Unasema hivi?
Umeona? Sasa
hizo sifa ni za kwenu Kongo, lakini hapa kwetu sisi sifa hizo hazipo. Yaani mtoto yule ungemjua. Kote kasambaza habari kama wewe Brayo ni mtu wake wa karibu, mambo chungu mzima. Sasa mimi nikisikia zile habari zinaniumiza.
Sasa unaumia, kuna ukweli gani?
Ukweli hamna, lakini sasa anapotangazia watu kule unafikiri ni vizuri? Wataniangaliaje mimi?
Sheri na ngai. Nisikilize kitu kimoja. Yaani siwezi kusema nitafanya kitu na mtoto. Kwangu mimi nasema yule ni kama Petit na ngai. Mdogo yangu. Sawa.
Sawa, sasa
kitu moja hii jambo nakwambia. Explique vile ni verite. Lazima ujue hivyo.
Sawa, mimi naweza nikajua hivyo. Lakini jamii nielewaje?
sasa
Naona kama unanidhalilisha fulani
sasa jamii wewe na ila jamii kuna mtu hata mmoja amekuletea sukari nyumbani?
Hakuna, lakini sasa nikipita mitaani Naambiwa yule bwana wa nani wa Judy, si wa Judy.
nani anakusaidia wewe?
Sasa mimi najisikia vibaya.
Basi Sheikh Nangai.
ningeomba tu punguze tu.
Basi nasikia maana wewe ukizungumuza masauti yako kwangu nakuwa sheria.
Sawa.
Sina cha kusema, ndasema nini sasa?
Siri za familia.
Haukaribishwi hapa.
Come on Ethan bana. Nini? Sikaribishwi nini? Nimekumisi.
Una biashara yote ya kiofisi? Una issue yote ya kiofisi?
Yeah.
Ni ofisi hii?
Kumbe nini?
Ah, ni ofisi yako.
Ndio ofisi yangu mimi na wewe. Kuna tatizo gani? Am I boring you?
Hapana.
So, kwa mimi kuja hapa nimefanya makosa. Na kufanyia unatoka kwenye mudi. Ethan.
Brenda, please, naomba.
Nakumisi bana.
Naomba. Tafadhali. Nenda.
Unapendeza.
Asante. Naomba uende.
Niende wapi wakati nishafika? Anyway.
Hivi unaona huu ni mchezo?
Mchezo wa nini Ethan?
Kwa nini unanifanyia hivi? Nimekosa nini?
Nimekumisi. Nakupenda. Alafu na mtoto wako.
Huchoki?
Choka nini wewe unaweza kuchoka kumpenda mtu? Basi nichekeshe.
Huchoki kukataliwa?
Kwa sababu nakupenda au kakataa si wewe?
Huchoki kufanya vitu vile vile kila siku? Kurudia mambo yale yale na kutegemea majibu tofauti kila siku. Kwa nini huelewi?
Najua kuna siku utakuja kunielewa kwamba nakupenda. No.
Naomba usinishike, usinishike. Hivi
Mtoto wangu kakumisi. Serious.
umepitaje kwa secretary?
Nimepitia mlangoni. Shida yangu ilikuwa ni wewe.
Sawa, niko hapo. Unataka nini?
Nimekumisi.
Una kingine chochote cha kunieleza?
Nitaka tu kukuona.
Sawa, umeshaniona. Unaweza kwenda?
But why? Kwa nini unanitreat hivi yani?
Unataka nikutreat vipi?
Ethan, mimi na mtoto wako.
Mimi na mke wangu.
Mimi sijaja kutangaziwa injili hapa.
Sasa ni nini unachotaka?
Mkeo usiuka bebe mabango huko sasa.
Kama hutaki kusikia then unafanya nini ofisini kwangu?
Nimekufuata wewe.
Unataka nini kutoka kwangu?
Nakupenda Ethan. Nakupenda afu na mtoto wako. Mtoto wako kwa kukumbuka.
Usifanye hivi. Tafadhali, naomba. Naomba uniheshimu. Mimi sina kuheshimu.
Lakini Ethan, please na heshima.
Sina kuheshimu. Naomba uniheshimu na uheshimu ndoa yangu ya mimi na Diana.
Ethan, heshima ni hisia zangu. It's not me, it's my going. Come on.
Naomba uende. Usitake nikusukume, siwezi kukusukuma. Naomba uende. Brenda na ndoa, Brenda na Diana, nampenda Diana. Kilichotokea kati yangu mimi na wewe was a mistake. Ile ni mistake.
What?
Wewe ni mistake.
Diana nani? Okay, hiyo mistake ndio ishazaa mistake.
Na siwezi kuendelea kuifanya eti kwa sababu ni mistake niendelee kufanya vile vile. Hapana. Sipo hivyo.
Kwanza nikiwa naomba naongea na wewe please, usinitajie wewe mwendawazimu sijui nani sijui Diana sijui. Diana ndo nani sasa? Mimi nimemfuata Diana hapa. Kwa nini sijaja leo huko nikaja na Diana mpaka hapa?
Basi naomba uende. Maana sipo tayari kubishana. Naomba uende. Kama unataka kumsikia Diana usingekuja ofisini mwangu. Diana ni mke wangu. Hiki unachokifanya sicho.
Nani?
Tunapendana.
Diana mke wangu. Tunapendana. Are you sure for what you're talking about? Mnapendana. Una uhakika yeye anakupenda? Angetengeneza mtego wa mimi kulala na wewe nikapata hii mimi.
Umesemaje?
Hujasikia? Kwani haya matangazo ya vifo?
Brenda umesemaje?
Huna mwanamke, una wazimu pale.
Siri za familia.
Haya nini? Diana umefanya nini?
Mbona sikuelewi?
Wewe unakunifanyia mimi hivi?
Sikuelewi.
Diana, nakaa kila siku najisikia vibaya kwamba nimetenda kosa, kumbe ni njama.
Sasa sikuelewi.
Diana, wewe ni wakupanga na Brenda. Wewe ni wakupanga njama na Brenda. Ulidhani sitajua?
Nimepanga na Brenda nini mimi?
Alafu Ethan, tangia lini unanisemea mimi nje?
Unataka tuongelee wapi?
Yaani
Unataka tuongelee wapi? Wewe ndio kunianika mimi huko nje. Unapanga vitu kama vile na Brenda kweli?
vitu gani nimepanga na Brenda sikuelewi?
Brenda kaja ofisini kaniambia kila kitu. Na Brad pale anajifanya wewe Diana ananipenda, Diana ananipenda, anakuja kila siku ananisumbua, namwambia achane na mimi kwa sababu najua mimi kuna mtu ananipenda na mimi nampenda na tunaheshimiana na tuna uwazi ndani yetu mimi na wewe. Kumbe wewe ndio umepanga na Brenda apate mimba kweli?
What?
Unaniletea maigizo?
Ethan.
Nakwambia unaniletea maigizo.
Kwanza umeshanivunjia heshima vya kutosha kwa sababu huwezi ukanisimamisha mimi hapa nje getini, nimetoka kufungulia geti, unanisimamisha hapo unaanza kunisema ndani ya kupo. Ndani ya kupo mpaka uje unisemee hapa nje. Alafu hivyo vitu unavyoniambia mimi hata sivijui. Na nataje kupanga na Brenda ili iweje? Eh? Ili iweje? Sasa naona sasa tunavunjana heshima mimi na wewe. Yaani okay.
Unajifanya unajua sana kuongea. Unajua sana kuongea.
Sio kwamba najua kuongea Ethan.
Sawa.
Lakini unajua kwamba mimi ni mke wako, wewe ukanisemea nje Ethan.
Diana. Kuna shida gani? Hivi ni nini kinaendelea? Nakuuliza swali.
Nini kinaendelea kuhusu nini?
Sielewi, mnanichezea mchezo? Brenda kaja ofisini kwangu. Kanieleza kama nilivyokueleza jana.
Ethan, nisikize kwa makini. Sawa? Kama unahisi umenichoka, kama unahisi kwamba hutaki tena kuishi na mimi na kwetu, sawa? Najua kama anko wangu hayupo, dada yangu hayupo, kwa sababu wao wote wangekuwepo, mimi ningekuwa na sehemu ya kukimbilia. Sasa kama unaona umenichoka baba, naomba unirudishe nyumbani kwetu pale ambapo ulinitoa, nitaenda kukaa mwenyewe. Sawa?
Sasa ndio maana nakuita ofisini, njoo ofisini kwangu tukae tuzungumze.
Hivi Brenda ananijua vizuri? Eh?
Lini umepiga simu nikakosa kupokea?
Napiga simu kila wakati, lakini unaweza kupokea mara moja tu.
Sikiza nikwambie Robert, hivi vitu vingine we mtu mzima, tunataka kuharibiana maisha sasa, eh?
Samahani.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani, Linafanywa siri ili lisizue tafarani.